Ukiachilia mbali anakonda ikiwa ni moja kati ya nyoka wenye mionekano ya kushangaza na kutisha sana wanaopatikana katikati ya misitu iliyopo ndani ya bara la North America pamoja na South America. Bado kuna viumbe wengine wengi wenye tabia za kushangaza na kustaajabisha pia. Leo nataka nikuletee story ya mjusi ambaye ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Jina langu ni Barton Zeno, fuatana nami. Ukiwa ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkishangazwa na kustaajabishwa na uwepo wa baadhi ya viumbe wenye maajabu, basi kiumbe huyu atakushangaza pia. Huyu ni mjusi ambaye kitaalam anaitwa Basiliscus, ambaye anapenda kuishi pembezoni kabisa mwa mito mikubwa pamoja na mapori makubwa yanayopatikana ndani ya bara la North America pamoja na bara la South America. Rangi yake ni ya kahawia pamoja na cream, lakini pia wamejaliwa kuwa na mdomo mkubwa na madume yamejaliwa kuwa na kifua kipana kuliko majike. Urefu wake kutoka mkiani hadi kichwani ni takribani mita 76 sawa na futi 2.5, lakini majike hufikia uzito hadi wa gramu 194. Ila cha ajabu ni kwamba mkia wa mjusi huyo huchukua takribani asilimia 75 ya mwili mzima. Basiliscus ni moja kati ya viumbe ambao wana uwezo wa kukimbia kwa takribani kilomita 1 wakiwa juu ya maji, lakini pia wana uwezo wa kuzama chini ya maji kwa muda wa dakika 30. Vile vile ana uwezo wa kuogelea, yani ni mjuzi na ni hodari wa kuogelea sana, na ana uwezo wa kupanda juu ya miti kama mijusi wengine. Basiliscus wana uwezo wa kuishi hadi miaka 7, lakini hii ni kwa wale ambao ni basiliscus wa kufugwa. Kwa wale waishio porini wana hatari sana, hivyo wanaishi kati ya umri wa miaka 5 hadi 4, na hii ni kutokana na hatari wanazokumbana nazo wakiwa misituni, kutokana na baadhi ya wanyama wakali na ndege wakali ambao wanapenda kuwatumia kama chakula. Chakula cha viumbe hawa ni wadudu wadogo wadogo kama vile nzi, minyoo, vitoto vya samaki, lakini pia wanatumia mimea kama chakula, kwa mfano baadhi ya maua. Na adui mkubwa wa viumbe hawa ni ndege aina ya tai. Kiumbe huyu ana uwezo wa kuishi nchi kavu na pia ana uwezo wa kuishi majini. Akiwa katika maji, miguu yake mipana yenye vitu kama sponji kwa chini ambavyo vinatoa mapovu ndivyo vinavyomwezesha kuweza kusimama, kutembea na kukimbia juu ya maji, na hutumia miguu yake ya nyuma katika kukimbia ama kutembea akiwa juu ya maji. Akiwa mdogo, kiumbe huyu ndivyo anavyokuwa na uwezo wa kukimbia kwa kilomita nyingi juu ya maji kuliko akiwa mkubwa, na makazi yake ya kudumu ni nchi kavu na sio majini. Namna yake ya kuzaliana, kiumbe huyu hutaga mayai na hufikia hadi mayai 20, lakini hutaga kwa mafungu mafungu, yaani sehemu fulani hutaga mayai kadhaa na sehemu nyingine hutaga mayai kadhaa, lakini baadaye mayai yote hufikia idadi ya kuwa mayai 20. Na hii ni moja ya namna yake ya kitofauti, ikiwa ni mbinu ya ulinzi kutokana na baadhi ya viumbe ambao wanapenda kula hadi mayai yake. Kiumbe huyu ni hodari sana wa kujificha akiwa ndani ya maji ili kukwepa adui zake, na hiyo ndiyo moja ya sababu kubwa zinazopelekea apende sana kuishi ndani ya maji. Lakini pia akiwa nchi kavu, yaani ardhini, huweza kujificha bila kutikisika kiungo chochote cha mwili wake pindi tu akimwona adui yake mbele yake. Basiliscus ni moja kati ya aina za mijusi wa aina yake ambao ni hadimu sana kupatikana katika misitu iliyopo pande tofauti tofauti duniani. Ndiyo maana tunaamini ya kwamba duniani kuna vitu vingi ambavyo vimejificha na watu wengi wanapaswa kuvifahamu na kuvielewa kiundani zaidi. Na hii ndio sababu Barton TV ipo kwa ajili ya kukuletea makala pamoja na simulizi tofauti tofauti ambazo zitakufanya uweze kufahamu baadhi ya vitu ambavyo vimejificha ulimwenguni. Jina langu ni Barton Zeno. Usisahau kusubscribe Barton TV. Asante.